Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Manyara, George Katabazi, amesema tukio hilo limetokea Julai mosi mwaka 2024 katika kijiji cha Kiru, ambapo mpaka sasa mtuhumiwa aliyedaiwa kutekeleza tukio hilo anashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi.
Mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 majira mwaka 2024 majira ya asubuhi, majira ya saa 4 katika kijiji cha Kiru kilichopo wilaya ya Babati, mtu mzima mwanaume mwenye umri wa miaka 78 anatuhumiwa kumbaka binti mwenye ulemavu wa miguu kwa jina nalihifadhi kwa sababu za kiuchunguzi na kiupelelezi. Na mara baada ya kumbaka pata taarifa na polisi, tulienda kwenye eneo la tukio na kumkamata mhalifu, amini mtuhumiwa, na mpaka sasa hivi tunamshikilia, yupo kituo cha polisi Babati kwa mahojiano na wa upelelezi zaidi. Mazingira ya tukio, mtuhumiwa ni jirani na madhura, kwa maana binti huyo wanaishi nyumba za karibu, na mazingira alipokutwa alikutwa mazingira ya nje ya nyumba, na kwa kuwa tunaendelea na uchunguzi kuhusiana na tuhuma hizo, mara uchunguzi utakapokamilika tutamfikisha mahakamani. Madhura, huyu binti ana umri wa miaka 11, binti ambaye ana ulemavu wa miguu, na wote ni wakazi wa Kiru wilaya ya Babati. Wito wangu kwa jamii ni kwamba matukio haya ni ya ukatili, ni ukatili wa kijinsia na watoto. Sasa huyu ni mtoto, ni ukatili wa watoto. Kwa hiyo nipende au niombe jamii kutoa taarifa za wahalifu wanaojihusisha na ukatili wa kijinsia na watoto. Mara wanapoona matukio yakitokea, wanapohisi, na wasisubiri matukio yatokee, lakini wanapotilia mashaka kwamba hawa watuhumiwa wanaweza wakafanya ukatili wa namna hiyo, ukiwepo ukatili wa kingono, kwa sababu huu ni ukatili wa kingono na ukatili mwingine wa vipigo, ukatili wa kimwili, basi wasisite kutoa taarifa mapema vituo vya polisi au kwenye uongozi wa kijiji.
Mzee huyu wa umri wake ni sawasawa na huyu mtoto akamwita ni babu yake, lakini hana upendo, hakuna huruma, anafanya kitendo cha ukatili wa kijinsia namna hii kwa mtu ambaye hawezi kujisaidia mwenyewe. Ulemavu wa miguu, ulemavu wa mikono, wa aina yoyote, huwezi kujisaidia kwa nguvu zako mwenyewe. Kwa hiyo hivyo natoa wito kwa jamii, wakati sasa umefika wa kupambana na uhalifu wa ukatili wa kijinsia.
Inasikitisha sana, hususan katika mkoa wetu wa Manyara kuna swala la ubakaji. Kweli masuala haya ya ubakaji yanajitokeza sana. Kwa hiyo mimi ningeshauri serikali kushirikiana na jeshi la polisi hususan mkoa wetu wa Manyara waliangalia ile swala na wachukuliwe hatua wanaofanya swala hili la ubakaji, na wachukuliwe hatua kali, iwe fundisho kwa wengine.